Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye chaneli hii. Asante, asante, asante.
Nadhani ndio soko linataka hivyo, soko linataka hivyo, na sio mimi tu, sio yote ambaye anafanya biashara anatakiwa agundue hichi kitu kwamba biashara yake ikiwa imezoeleka anatakiwa aiboreshe, aidha abadilishe nembo ya ile bidhaa yake au aongeze vitu vingine dukani kwake. Nadhani hapo ndo watu wataendelea kuwepo kwenye lile duka lake, kwenye biashara yake, na ndio kitu ambacho mimi nakifanya, kufanya vile vitu ambavyo nimeshavifanya miaka ya 2000, miaka ya 90. Kwa hivyo nataka nifanye vitu tofauti, kila wimbo unaokuja na kuja na aina muziki tofauti, na hii ndio imewashinda marafiki wengi sana ambao tulikuwa tukioti toka zamani, lakini wameshindwa kwenda na kasi ya mchezo, wameshindwa kubadilika, wameshindwa kufanya vile ambavyo soko linataka kwa sasa hivi, na ndio maana umeona wamepotea kwa haraka sana. Lakini mimi nagundua hichi mapema, nikijua sasa hivi muziki uko hivi uko hivi, na mimi nafanya kitu ambacho natakiwa kwenye biashara kwa kipindi kile husika. Na ndio wengi ambao tunaona wameshazoeleka. Unapofanya muziki siku hizi ulivyo, kwanza ukiwa unafanya kitu kimoja lazima watu watakuzoea, wanajua tu kabisa, Dogo Janja anatoa nyimbo kesho, hiyo nyimbo zake si za aina fulani, au Natoni anatoa nyimbo kesho, nyimbo zake si za aina fulani, ndio Makini anatoa nyimbo, nyimbo zake si za aina fulani. Lakini unapokuwa unawabadilisha badilisha watu, leo unafanya hivi, kesho unafanya hivi, watu wanakuwa na hamu na wewe ya kukusikiliza, ya kusubiria wimbo wako mpya unaofuata utatoka wimbo wa aina gani, mtindo gani. Na ndio hao ambao wanadumu muda mrefu. Hata mbele tunaona watu wana change, so mwanzo mwisho unang'ang'ania tu kuchana kuchana, utabakia kusifiwa tu, mwanangu wewe mkali, wewe mkali. Lakini sasa hivi watu tuna maisha ambayo tunatakiwa tuyaendeshe, tuna familia wanatakiwa zile ziishi maisha mazuri, zisome. Ukiniambia mimi mkali tu for nothing, nitakuwa naona kama vile wewe sawa. Huo muziki unaitwa Kwaito and House, ni muziki ambao unapatikana sana West Africa pamoja na South Africa. Huku East Africa unapatikana sana maeneo ya Manzese, ambapo wanatokea MADee. Kwa hiyo nashukuru watu wanavyokuwa wanapokea kazi zangu za aina tofauti tofauti. Mimi naweza kufanya kila kitu ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu nikifanye. Ndio maana huwa napenda kubadilika badilika kwenye muziki ili watu wasinichoke, na nashukuru kweli naona hawanichoke. Joka la kibisa ni aina ya neno ambalo lilikuwa linatumika zamani. Tulikuwa tunaenda sehemu kuangalia wanyama ambao wametolewa makali, especially nyoka, wanyama fulani viwengi wengi, lakini ndani ya hao wanyama tunaweza tukakaa nao tukawashika tukawafanya nini, lakini hawakudhuru. So ndo mimi nimemgeuza yule mnyama, nimemweka kama mtu fulani ambaye ni mwanamume, anaweza kukaa na mwanamke lakini asimdhuru au asimfurahishe, au ni yule mwanamume ambaye anakuwa mbea mbea, anaingilia mambo ya wadada, anaingilia mambo ambayo hayamuhusu. Huyo sisi tunamuita joka la kibisa kwa sababu hana madhara, hawezi kumdhuru yule mwanamke ambaye yuko Dar es Salaam. Wapo vijana wengi sana wa aina hiyo. Vijana wengi wanakuwa wana tamaa tamaa sana, wana tamaa vitu vingi ambavyo hawana uwezo navyo. Kwa mwisho wa siku wanakuwa manyoka ambao hawang'ati, yani wanakuwa wanaume lakini ni wanawake. Kwa hiyo wamezagaa siku hizi, wako wengi. Sijui huko kwenu hajawahi kukaa sana, sijui mazingira ya huko vizuri na kujaga kwa time. Lakini Dar es Salaam naijua vizuri, hawa watu wameongezeka, wanazidi kuongezeka kwenye jiji letu. That's why nimejaribu kuwatahadharisha marafiki wengine kwamba hao ni manyoka wa kibisa, hawang'ati, msiogope. Kuambia asante kwa support ambao wanaendelea kunipa. Shukrani ziwafikie DJs wote Tanzania, presenters wote Tanzania, presenters wote hapo ofisini kwako, waambie Madee nawapenda sana.